Siku zote usije ukang'ara kuliko bosi wako, na usije ukahitaji kuonekana bora kuliko bosi wako, hata kama kweli wewe ni bora kuliko bosi wako, hata kama una maarifa makubwa kiasi gani, hata kama una upeo mkubwa kuliko bosi wako, hata kama una mbinu bora, maarifa sahihi kuliko bosi wako, hata kama wewe upo sawa kuliko tajiri yako na bosi wako, usije ukahitaji kuonyesha uwezo wako wa ubora unaomzidi yeye mbele za watu, kwa sababu hicho kitendo kitazua chuki ambayo haina ulazima kwa bosi wako kwenda juu yako. Robert Greene mwaka 1998 aliweza kutoa kitabu cha 48 Laws of Power, na katika pointi namba 1 aliweza kuzungumzia never outshine the master, na akaifafanua kiundani zaidi, akasema kitendo cha mfanyakazi kutaka kuonekana bora kuliko mkuu wake au bosi wake, hicho kitendo kinatishia usalama wa kiti cha bosi wake. Kwa hiyo bosi atapambana aweze kumuondoa huyo mfanyakazi ama kumtokomeza kabisa kwa lengo la kulinda mamlaka yake. Hata kama kuna kitu unakifahamu kwenye kampuni ama kwenye research yako uliweza kufanya, mnong'oneze bosi ili bosi ndo aonekane yeye ametoa zile data na sio wewe. Hata kama mna press na waandishi wa habari, mmetoka labda na bosi wako, kama kuna pointi ya ziada usinyooshe kidole wewe kuielezea, mnong'oneze bosi. Bosi atazugazuga dakika moja, afu atajifanya kama kuna kitu amekisahau, ili utukufu wote uende kwa bosi. Mara nyingi watu waliojitakia sana umaarufu muda ambapo sio sahihi, ama kutaka heshima muda ambapo haujafika, walijikuta wengi wao wanaangamia, tena wanaangamia kipumbavu. Akili ni chanzo cha maarifa. Ukitumia maarifa yatakulinda sehemu yoyote. Never outshine the master. Usihitaji kung'ara ama kuonekana bora kuliko bosi wako. Siku zote usije ukang'ara kuliko bosi wako, na usije ukahitaji kuonekana bora kuliko bosi wako, hata kama kweli wewe ni bora kuliko bosi wako, hata kama una maarifa makubwa kiasi gani, hata kama una upeo mkubwa kuliko bosi wako, hata kama una mbinu bora, maarifa sahihi kuliko bosi wako, hata kama wewe upo sawa kuliko tajiri yako na bosi wako, usije ukahitaji kuonyesha uwezo wako wa ubora unaomzidi yeye mbele za watu, kwa sababu hicho kitendo kitazua chuki ambayo haina ulazima kwa bosi wako kwenda juu yako. Robert Greene mwaka 1998 aliweza kutoa kitabu cha 48 Laws of Power, na katika pointi namba 1 aliweza kuzungumzia never outshine the master, na akaifafanua kiundani zaidi, akasema kitendo cha mfanyakazi kutaka kuonekana bora kuliko mkuu wake au bosi wake, hicho kitendo kinatishia usalama wa kiti cha bosi wake. Kwa hiyo bosi atapambana aweze kumuondoa huyo mfanyakazi ama kumtokomeza kabisa kwa lengo la kulinda mamlaka yake. Hata kama kuna kitu unakifahamu.